Tu kwa kuweza kutembelea, nimeweza kuiona hali halisi ya TBC na ninaiona kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais kuruhusu fedha ya serikali itumike kuweka vifaa vya kisasa. Yaani studio zenu ni nzuri, ni nzuri sana. Tunatembea studio mbalimbali, mpaka nyingine zinatufanya na sisi tuwaze kufungua vituo vyetu, kwa sababu unaona kama ni hivi hata mimi naweza. Naongea serious. Nilishawaza na mimi nifungue redio yangu, nilishawaza nifungue online digital yangu, online TV. Kwa sababu gani? Ya mazingira ambayo huwa tunakutana nayo huko tunakoombwa kwenda kutoa ushirikiano kama kiongozi. Lakini kupitia vifaa mlivonavyo TBC leo mmenipa challenge. Niwapongeze pale mnapolinda taswira ya nchi. Ninawapongezeni sana. Hakika mnailinda. Mnailinda sana. Na tunapobahatika pia kusafiri nje ya nchi, mnapongezwa. Mnapongezwa. Balozi zetu kule tukifika wanatupaga feedback ya maeneo wanaotuwakilisha. Unamsikia balozi anaiongelea vizuri, juzi nilikuwa kwenye mkutano fulani, eneo fulani huko nje ya nchi. I say, ile taarifa ilirushwa na TBC nzuri sana. Na balozi zetu huko nje ya nchi zote, mimi nikiingiaga maofisini nakutaga naangalia TBC. Ya karibia nchi zote ambazo nimebahatika kwenda, ofisini nakuta ni TBC inaangaliwa. Kwa hiyo huwa nafarijika, nafurahi. Ya watendaji wa balozi zetu hadi kwenye simu wana uwezo wa kudownload hizo nyingine, si ndio? Lakini sababu si ndio tunakuwa nao mara nyingi, unakuta mheshimiwa hapa sasa hivi ipo hivi, lakini ukiangalia ni TBC. Kwa hiyo mnasikilizwa jamani na mnathaminika sana. Tuendelee kujiboresha. Hapa tulipofikia ni pazuri, mko ki-international kabisa, lakini tuendelee tu kujiboresha na Mwenyezi Mungu atatusimamia pale tutakapowezekanika kunufaika kimoja moja, kiujumla, lakini kwa kweli kazi yenu ni njema sana.